Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo. Mama Kanisa ulimwenguni anatualika kutafakari katika Dominika hii ya tarehe 24 mwezi huu wa tatu, Dominika hii ya matawi ya mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 50 aya ya 4 mpaka ya 7. Somo la pili ni barua ya Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 2 aya ya 6 mpaka ya 11. Na Injili inatoka Injili ya Marko sura ya 11 aya ya kwanza mpaka ya 10. Karibuni tusikilize somo la Injili. Hata walipokaribia Yerusalemu karibu na Betfage na Betania, kukabili mlima wa Mizeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake akawaambia, "Nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake mara mtaona mwanapunda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado, mfungueni kamleteni. Na mtu akiwaambia, mbona mnafanya hivi? Semeni, Bwana ana haja naye, na mara atamrudisha tena hapa. Wakaenda zao wakamwona mwanapunda amefungwa penye mlango nje katika njia kuu, wakamfungua. Baadhi ya watu waliosimama huko wakawaambia, "Mnafanya nini kumfungua mwanapunda?" Wakawaambia kama Yesu alivyowaagiza, nao wakawaruhusu. Wakamletea Yesu yule mwanapunda, wakatandika mavazi yao juu yake, akaketi juu yake. Watu wengi wakatandaza mavazi yao njiani, na wengine matawi walioyakata mashambani. Nao watu waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti, "Hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Umebarikiwa na ufalme ujao wa baba yetu Daudi. Hosana juu mbinguni." Naye akaingia Yerusalemu hata ndani ya hekalu, na alipokwisha kutazama yote pande zote, kwa kuwa ni wakati wa jioni, akatoka akaenda Betania pamoja na wale tenashara. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, leo waamini wanaungana na Wakristo ulimwenguni kote kuadhimisha tukio hili kubwa la Bwana na Mwokozi wetu kuingia Yerusalemu kwa shangwe. Anapokelewa kama mfalme, tena mfalme wa amani, akiwa amepanda mwanapunda, mnyama mwenye asili ya upole unaoakisi amani iletwayo na Kristo mfalme wetu. Kristo anafika mji wa Yerusalemu baada ya kutoka mji wa Samaria anakomalizia utume wake ili aweze kutimiza fumbo lake la Kipasaka. Kristo aliye mfalme wa amani anakuja kuwapa amani wana wa Israeli, amani ambayo waliikosa kwa muda mrefu kutokana na kuvamiwa na mataifa jirani. Katika kupokelewa tunasikia wana wa Israeli wakiimba, "Hosana, Hosana, mwana wa Daudi, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana." Neno Hosana likitafsiriwa kama sifa kwa Kristo, lakini maana halisi ya neno hili tukirejea katika lugha ya Kiebrania lina maana ya kwamba utuokoe sasa.
Kristo anapokelewa kwa shangwe kama shujaa aliyetoka kwa Mungu ili kuwaokoa wana wa Israeli katika mikono ya maadui zao. Wapendwa katika Kristo, kanisa linakaribia sasa adhimisho la Kipasaka. Katika Dominika hii ya Matawi ndiyo mwanzo wa Juma Kuu ambalo kilele chake ni adhimisho la kuteswa, kufa na kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Maandamano tunayofanya wakati tukiingia kanisani tukishangilia kwa matawi ni ukumbusho wa kuingia kwake Kristo kwa shangwe katika mji wa Yerusalemu anakohitimisha kazi yake ya ukombozi. Maandamano haya yanabeba dhana ya kumuungama Kristo aliyeteswa, akafa na akafufuka kwa ajili yetu sisi kunakofanywa na watu. Kristo aliye njia, ukweli na uzima, na kwa kuwa njia yake ni njia yetu, katika maandamano tunayoyafanya tunamshangilia na kumwonyesha nia yetu ya kumsindikiza katika juma hilo. Na katika maisha yetu yote, katika njia yake ya mateso na kifo iliyo mlango wa ufufuko, yeye ni mfalme wetu na tuko tayari kumfuata mpaka kufa, kwa kuwa tunajua kwamba kama yeye alivyofufuka, sisi pia tutafufuka pamoja naye, tukimwamini na kumfuata mpaka mwisho. Mama Kanisa katika Dominika ya leo ameweka sehemu hii ya maandiko matakatifu akituonyesha njia ya Yesu iliyo njia yetu, mateso makali aliyoyapata Kristo, lakini pia hutueleza yatokanayo na mateso haya, ndiyo utukufu wa ufufuko. Sisi kama Wakristo wabatizwa, katika upekee huo tunakubali njia hii, na katika maandamano tulimwahidi Kristo kumfuata. Katika juma hili Mama Kanisa anatupa nafasi ya kutimiza ahadi hii tukishiriki kikamilifu maadhimisho ya Kipasaka ambamo tunazamishwa katika mateso, kufa na kufufuka kwake Kristo. Katika safari yetu ya imani kama Wakristo wabatizwa, kwa nyakati tofauti, kila mmoja kwa umri alionao katika imani hii Katoliki, ni wakati sahihi wa kusimama na kutafakari juu ya ahadi tuliyoiweka siku tulipopokea imani yetu. Je, changamoto za kimaisha tunazopitia zimekuwa kubwa na kutisha kiasi cha kusahau ahadi yetu kwa Kristo ya kumfuata katika mateso hata kufa kwake? Basi tunapojihoji juu ya ufuasi wetu na kutambua wazi kwamba tumekuwa wasaliti kwa namna moja au nyingine juu ya kiapo chetu kwa Kristo, ni wakati mwafaka wa kujirudi na kuadhimia kuanza upya, na tuombe neema ya Mungu itusindikize pale tunapoingiwa na hofu na mashaka juu ya kumfuata Kristo. Neema hiyo itutie nguvu rohoni tuweze kumfuasa Kristo katika roho na kweli. Tumuombe Mungu Mwenyezi aliyetaka Mwokozi wetu atwae mwili na kuteswa msalabani kwa ajili ya wanadamu wote, nasi tupate kumfuata kwa mfano wa unyenyekevu wake. Atujalie kwa wema tuweze kushika mafundisho ya uvumilivu wake na kustahili kushiriki ufufuko wake. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Priva Kirango kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora. Tumsifu Yesu Kristo.